Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni MorningTrumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya. Hakika umekuwa wasaa mzuri baada ya kupitia dondoo za magazeti, na sasa ni wasaa wa mada. Wengi wamekuwa wakiumiza vichwa sana, wapi watapata makazi bora na mazuri ya kuishi ili kuondokana na kero ambazo huenda wakawa wanazipata za kuwa na makazi duni. Watumishi Housing ni moja ya taasisi ambazo zimewekeza na zinawekeza na zitaendelea kuwekeza katika makazi. Lakini kwa namna gani sisi wananchi wa kawaida tunaweza kunufaika na makazi hayo? Ninaye mkurugenzi mtendaji Dr. Fred Msemwa kutoka taasisi ya Watumishi Housing. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kwema bwana.
Safi kabisa.
Hali kadhalika naye Mary Jane Makauya, yeye ni afisa uhusiano na mawasiliano kutoka Watumishi Housing. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Salama kabisa.
Mkurugenzi, kwanza taasisi yako imekuwa ni moja ya watu ambao wamerejesha rejesho serikalini au kufanya hivyo kama ilivyoagizwa.
Tumefanya hivyo. Tumeitikia mwito wa serikali wa kuchangia maendeleo ya nchi yetu kupitia faida ambayo tunaipata katika shughuli zetu za kibiashara na uwekezaji.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo tumefanya hivyo.
mmefanya hivyo.
Yeah.
Na kwa mwaka uliopita mlichangia kiasi gani?
Tulichangia shilingi milioni 50.
Milioni 50, si haba, ingawa bado mna safari kubwa ya kuongeza zaidi.
Yeah.
Sasa tukiachana na habari hiyo ya salio, makazi imekuwa ni jambo muhimu sana kwa wananchi wengi hapa nchini, na wengi wao wamekuwa wakitamani wapate makazi kwa bei nzuri ama kwa gharama nzuri. Uwekezaji wa makazi ukoje hivi sasa, ukiacha na Bunju kule ambapo mimi napajua mmewekeza kwa kiasi fulani?
Hali ya uwekezaji katika makazi inaendelea vizuri na kumekuwa na mabadiliko ya soko kwa kiasi fulani, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo sasa, hali ya soko imeanza kutengamaa na tunafikiri ndani ya miaka michache ijayo sekta ya uwekezaji katika nyumba au sekta ya milk kwa ujumla itakuwa imerudi kama ambavyo ilikuwepo katika miaka kadhaa ya nyuma. Lakini tuseme pia kwamba sekta ya milk ni sekta ambayo tabia yake ndiyo hiyo ya kwenda juu na kushuka chini.
Ndio.
Kwa hiyo ni mizunguko ya kawaida katika uchumi ambapo sasa sekta ya nyumba au milk huwa inaitikia kirahisi zaidi katika mzunguko wa uchumi, kwa sababu ndio sekta ambayo inatumika pia kama kipima joto, kwa sababu chochote kinachotokea katika uchumi kinaweza kikaonekana kirahisi kupitia uendelezaji wa milk. Kukiwa na shughuli nyingi za uendelezaji wa milk, kuna ashiria kukua kwa kasi kwa uchumi, na kinyume chake pia inaweza kuwa ni hivyo. Kwa hiyo tulichokishuhudia ni kitu ambacho sio cha kawaida katika uchumi, kwa sababu uchumi wetu katika miaka kadhaa ya nyuma ni kama kulikuwa na vitu ambavyo vinatokea katika uchumi lakini sio vitu halisi.
Ndio.
Kwa mfano watu kuwa na fedha nyingi. Inawezekana watu wanaweza kuwa na fedha nyingi lakini ni kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu uchumi huwa lazima ukue polepole na ni lazima watu wakiwa na fedha waendane na viashiria vingine vya uchumi.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo sisi kuna wakati tulikuwa tunakuwa na fedha nyingi, lakini zile fedha hazitokani na uzalishaji halisi unaotokea katika uchumi. Yaani kunaweza kuwa na fedha ambazo sio ni fedha chafu zikawepo katika uchumi, watu wakawa na fedha nyingi, zile fedha zikiondolewa watu wakawa hawana fedha.
Hawana fedha.
Yaani lile sio tatizo la uchumi, lilikuwa ni tatizo la watu.
Ni tatizo la watu sasa.
Uchumi unakuwa uko pale pale.
Kukosa fedha.
Yes.
Sawa sawa. Mimi wakati Watumishi Housing wanakuja, nikajua hawa ndio watakuwa mbadala wa wakala, labda wakala wa nyumba, labda hata vile vile nikajua utakuwa mbadala taasisi nyingine ambazo zijitokeza katika Ujenzi wa nyumba, lakini ilikuwa tofauti kabisa.
Yeah.
Nyumba hazishikiki, sio zile za bei nafuu ambazo fikira zangu na watu wengine walikuwa nazo kwamba itakuwa ni nyumba ambazo kila mwananchi anaweza akanunua. Ni tofauti kabisa na matarajio. Hasa nyie mlikuja katika ushindani ama mlikuja kuwa na nyie tu ujenzi wa nyumba kama hivyo wengine wanaofanya?
Tuseme pia kwamba kwanza kumiliki nyumba, yani familia kumiliki nyumba au mtu kumiliki nyumba ni mojawapo ya kitu kikubwa ambacho familia inaweza kuwa imefikia. Yani familia inapokuwa na uwezo wa kumiliki nyumba ni mojawapo ya mafanikio makubwa kwenye ile familia. Kwa hiyo ile ni rasilimali na rasilimali yenye thamani, ni hifadhi ya familia na pia ni uwezeshaji wa kiuchumi wa familia. Sasa pamoja na kwamba kama ulivyosema kulikuwa na mashirika mengine ambayo yalikuwepo tayari yanatoa huduma hiyo, serikali bado ilianzisha Watumishi Housing, ilianzisha kwa malengo maalum kwamba wakati kabla Watumishi Housing haijaanza, bei za nyumba zilikuwa kubwa, tunaweza tukasema, lakini sisi tulipoanza kufanya kazi bei ya nyumba ilipungua.
Ndiyo.
Inaweza kuwa haikupungua kwa kiasi kile ambacho kila mtu alitaka ifike, lakini bei ya nyumba ilipungua, na nitakupa mifano. Kabla ya Watumishi Housing haijaanza, ilikuwa si rahisi kwa mfanyakazi wa kawaida kama mimi na wewe labda kuweza kununua nyumba kwa utaratibu huu wa kisasa. Kwa mfano tuchukulie mradi wa Magomeni.
Magomeni pale ghorofa lile.
Ndio, yeah. Ilikuwa si rahisi kwa niseme kwa mfano mfanyakazi wa kawaida kama muuguzi, ilikuwa si rahisi kuweza kununua nyumba pale.
Pale mmepangisha ile ghorofa pale ama watu wamenunua block block?
Zile nyumba zote zipo 88 na zile nyumba zimeuzwa kwa wafanyakazi wa kawaida wakiwemo wauguzi, madaktari, maofisa wa kawaida katika manispaa zetu, maaskari wamenunua nyumba pale. Kwa hiyo kile kitendo cha wafanyakazi wa kawaida kuweza kununua nyumba kwenye eneo kama lile na nyumba za kisasa kama zile pale ni mafanikio ambayo hatuwezi tukayaacha kuyataja, kwa sababu kabla ya Watumishi Housing ilikuwa si rahisi kwa mfanyakazi wa kawaida kuweza kununua nyumba kwa eneo kama lile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi hicho, ingawa mimi nakiri kwamba bado safari ni ndefu, kwa sababu kiuhalisia sisi tumefanya utafiti na tumeshajua kabisa kwamba ili Watanzania wengi waweze kununua nyumba ni lazima nyumba tunazozijenga bei yake isizidi milioni 25.
Iwe nafuu. Hapo hakika ni kweli.
Isizidi milioni 25.
Milioni.
Sasa sisi tumesogea tukafika mpaka milioni 33 katika mojawapo ya miradi yetu. Milioni 33 kutoa milioni 25, bado kuna milioni 8 pale.
Bado bado bado.
Kwa hiyo safari bado ni ndefu ya kushuka chini, lakini kuna vitu ambavyo vikifanyika vinaweza vikatusaidia tukaweza tukafika chini.
Sawa, nitakuja kwako hivyo vitu ambavyo ni vipi vikifanyika ili watu tuweze kununua bei kwa bei tuweze kununua nyumba kwa bei nafuu na wengi waweze kumiliki nyumba. Mary Jane, mkurugenzi nimemsikiliza ametaja tu madaktari, askari, inaonekana ni watumishi wa umma ndio wanaonufaika na miradi hii.
Ndio.
Vipi watu wengine ambao labda hawana shughuli kama hizi lakini wana shughuli, wana biashara zao na wengine wako katika sekta binafsi, wananufaika vipi na miradi hii ya nyumba kupitia shirika lenu la Watumishi Housing?
Sawa. Tuseme kwamba hapo Watumishi Housing ilivyoanzishwa, kweli tulianza kuuza nyumba kwa watumishi wa umma tu kwenye hilo kundi, lakini mwaka jana tumeweza kufungua dirisha au nafasi ya kuweza kuuza nyumba pia kwa Wafanyakazi wengine, maanake sio tu watumishi wa umma, lakini wafanyakazi wengine wanafanya katika private sector, tuseme wafanyakazi labda wale huko Vodacom, na wenyewe pia wanaweza kununua hizi nyumba ambao ni wafanyakazi wa kawaida. Lakini hatukuachia hapo, tukaenda mbele zaidi, tukasema kwamba hivi kuna ambao wanafanya biashara, hajaajiriwa sehemu yoyote, lakini angependa pia kununua nyumba za Watumishi Housing. Ili kundi pia linaweza likanunua nyumba toka Watumishi Housing, lakini iwapo wao wanachangia katika mfuko wa mmojawapo wa pension. Yes, tunatambua kabisa kwamba katika pension sio tu kwamba wafanyakazi, lakini kuna wafanyabiashara, kuna wajasiriamali, kuna wakulima na wenyewe wanachangia katika mifuko ya pension.
Sawa sawa sawa.
Kuona hilo pia kundi ni wateja wetu. Kwa labda nikisema kwa kiufupi tu, sasa hivi Watumishi Housing tunauza nyumba kwa wafanyakazi wote.
Wafanyakazi wote.
Wote, yes,
Watu wote kwa maana hata mfanyabiashara ambaye anachangia mfuko Okay, sasa.
mfuko wa pension. Kwa pia kutoa wafanyakazi, lakini pia hilo kundi lingine ambao pia ni wanachama wa mifuko ya pension. Hapa ndo tunakuja kwa upande wa jasiriamali, wale wanaojitegemea, wakulima, wafanyabiashara, wote wanaofuka katika hilo kundi. Lakini sasa je, iwapo katika unataka pia kununua nyumba Watumishi Housing lakini haupo katika hilo kundi, lakini basi ukijiunga na mfuko wa pension ambao taratibu zake ni rahisi kabisa, ukiwa mwanachama tu basi unaweza ukanunua nyumba Watumishi Housing.
Sawa sawa. Mkurugenzi, kuna jambo ulisema katika mazungumzo yako kwamba kuna vitu ambavyo vikirekebishwa, vikiondolewa, huenda sasa hizo nyumba kwa bei nafuu hata mtu mwenye kipato cha chini anaweza akadunduliza dunduliza akanunua nyumba zenu. Ni mambo gani haya ambayo ulisema yafanyike?
Kwanza kuna mambo ya kisera ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi na serikali kwa lengo hilo la kuhakikisha hizi nyumba bei zake zinashuka. Nafikiri kama utakuwa unafuatilia, kuna wakati serikali yetu iliagiza manispaa na mamlaka zingine ambazo zina jukumu la kutenga maeneo kwa ajili ya uendelezaji wa makazi, kuhakikisha kwamba hayo maeneo yana miundombinu yote muhimu, miundombinu kama ya maji, barabara na umeme. Tulipoanza huduma kama maji, umeme na barabara, hizi huduma zimekuwa zikifanywa na sisi tunaojenga. Na kama unavyofahamu, barabara sio sehemu ya nyumba au mabomba ya kufikisha umeme kwenye eneo la ujenzi sio sehemu ya nyumba.
Sawa.
Kwa hiyo kutokana na kwamba tumekuwa tukigharamia hizi gharama, hizi bei, hizi gharama ambazo zinatumika katika miundombinu hiyo, baadaye huwa zinatakiwa ziingizwe kwenye bei ya nyumba. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha bei za nyumba kwenda juu. Lakini serikali ilishatoa maelekezo kwa manispaa na halmashauri za miji kutenga maeneo yenye miundombinu muhimu kama hii, ili waendelezaji wa milki wakifika pale, kazi yao hiyo ni kujenga nyumba yenyewe na sio kujenga barabara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vikifanyika vinaweza vikatusaidia, na kuna baadhi ya miradi ambayo tayari serikali imeanza kufanya hivi. Hizi serikali za manispaa zimeanza kufanya hivyo. Tunategemea kwamba tutakapokwenda kujenga katika maeneo hayo, bei za nyumba zitakuwa zimeshuka kiasi cha kutosha.
Sawa sawa. Mary, vipi watu ambao wanahitaji kununua nyumba ambao labda ni diaspora, watu ambao wanafanya shughuli zao nje ya nchi na wanahitaji kununua nyumba kupitia kwenu, wanafanya vipi ili waweze kunufaika na ujenzi wa nyumba zenu?
Kwa diaspora tunawauzia nyumba tayari, na kwa mtu yote aliyoko nje ya nchi ambaye diaspora angependa kununua nyumba za Watumishi Housing, basi kwa taratibu zifuatazo anaweza akanunua. Anaweza tu akaingia katika tovuti yetu au website ambayo ni www.whc.go.tz.
Ndio.
Akiingia pale kuna taratibu, akienda kwenye sehemu ya application anaweza akafanya application akiwa kule kule kwake huko huko nje ya nchi alipo. Kuna sehemu anaweza akaziona picha zetu za nyumba zilivyo na akajaza fomu ya kuanza kununua nyumba. Sisi tukipata basi tuwasiliana naye na taratibu nyingine zitafuata baada ya hapo. Kwa hiyo diasporas wote wasisite kwamba labda kwa sababu wako mbali hawawezi kununua nyumba. Hapana, utaratibu wote upo wazi pale pale katika website ya Watumishi Housing na wao wanaweza wakanunua nyumba.
Sawa sawa. Dr. Fred, niliwahi kusikia moja ya vitu ambavyo Sababisha kwamba nyumba ziwe za gharama za juu ni vifaa vya ujenzi ambavyo hata nyinyi mliomba kwamba basi vipungue kodi ili kuhakikisha basi mnatengeneza, mnajenga makazi mengi na kwa gharama nafuu.
Naam.
Ni kweli?
Ni kweli wakati tunaanza hasa kulikuwa na bei za juu katika vifaa vya ujenzi, lakini baadaye kulitokea maendeleo katika sekta ya viwanda ndani ya nchi. Kwa mfano vifaa kama tiles au vile vigae vya kuweka kwenye sakafu, mabati, misumari, nondo. Viwanda vingi vimeanzishwa ambavyo vinafanya kazi ya kuzalisha hivyo vifaa, na kwa kiasi fulani bei za vifaa vya ujenzi bei zake zilipungua. Kwa hiyo huu ni mchango mmojawapo wa sekta ya viwanda katika kushusha bei ya nyumba kupitia unafuu wa bei za vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo naweza kusema hali ya bei za vifaa vya ujenzi kwa sasa ni nafuu ukilinganisha na wakati ule ambapo tulikuwa tunaanza.
Sawa. Wakati fulani niliwahi kumsikiliza na kusikia hivyo kwamba moja ya viongozi wakisema kwamba usio ujenzi wa nyumba ambao hauna tija, unatakiwa uwe ujenzi wa nyumba wenye tija ama uwekezaji wenye tija.
Sawa sawa.
Nyie mkoje?
Kuhusu tija, ni kweli tija ni manake ni kuwe na ufanisi.
Yeah.
Kwa hiyo ufanisi manake ni kwamba rasilimali unazozitumia katika kufanya kitu fulani ziwe chache
Zenye lakini zenye manufaa.
zenye manufaa, na hiyo imejidhihirisha katika kazi tunayofanya. Kama ukiweza kushusha bei ya nyumba kupitia ujenzi, manake kuna tija. Kama hakuna tija, bei za nyumba lazima zitaenda juu. Kwa hiyo
Na yatabakia kama magofu ambayo yanakaa muda mrefu bila watu kutumia.
ndio kutumia. Ya, kwa hiyo miradi yote ambayo tumekuwa tukiifanya kwa sasa, ukiachilia hilo la bei, lakini ni miradi ambayo kuna watu wanaishi. Kama pale Magomeni tumesema kuna watu familia 88 ambazo unajua familia moja ya Kitanzania ina watu 4 mpaka 5.
Ndiyo.
Kwa hiyo nyumba 88 ni karibu watu 500 wanakuwa wanaishi kwenye
Hakuna miradi ambayo imekosa wapangaji ama wanunuzi na imebaki kwa magofu. Ile miradi ya Bunju imefanikiwa kuuza yote,
zaidi ya nusu.
zaidi ya nusu, lakini mingine bado nyumba zingine zimebaki tu kuwa kwa hazijapata watu.
Ndio. Katika miradi uuzaji wa nyumba huwa haufanyiki siku moja.
Haufanyiki siku moja.
Haufanyiki siku moja. Kwa hiyo ukiuza labda asilimia 75, yeah,
Kwa sababu ni muda mrefu ule umekaa, ndio maana nikaona labda kwa nini msiangalie, msifanye utafiti mpya mkapunguza gharama na kuacha majengo yale kukaa kama magofu kwa muda mrefu na baadaye kuharibika.
hayakai kama magofu. Ni kwamba kwa sababu sisi tunatoa taarifa kila wakati. Nyinyi waandishi wa habari tunapoanza tu kuchimba msingi mnakuwa mmeshafika site.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukikumbuka ile siku ambayo ulifika site na leo unaona ni muda mrefu sana, lakini kuna muda ambao ni mrefu tu, miezi mpaka 12 inakuwa ni miezi ambayo ya kujenga sasa. Kwa hiyo ile wala usihesabie, unahesabia pale ambapo nyumba
Unahesabia tayari imekamilika.
yeah. Kwa hiyo sio muda mrefu. Yeah.
Na tofauti na nyumba, uwekezaji wa nyumba mnaofanya, ni miradi gani ambayo mingine mnakusudia kuifanya ama tayari mmeshaifanya?
Tofauti na nyumba. Yes. Ya, ni kweli Watumishi Housing hasa ni bahati nzuri au mbaya tumetambulika zaidi katika ili eneo la ujenzi wa nyumba.
Uwekezaji wa nyumba.
Lakini kimsingi Watumishi Housing kazi yetu kubwa hasa sisi ni wasimamizi wa uwekezaji. Na katika kufanya kazi hiyo ya usimamizi wa uwekezaji kuna aina mbili za usimamizi wa uwekezaji ambazo tunazifanya. Aina ya kwanza ni usimamizi wa uwekezaji katika milk. Milk ndio hizi nyumba sasa ambazo tunazifanya. Na aina ya pili ya usimamizi wa uwekezaji ni usimamizi wa uwekezaji katika masoko ya fedha. Masoko ya fedha kwa maana ya kuwekeza fedha kwenye hati fungani za serikali au katika hisa au katika amana za bank na kadhalika. Kwa hiyo Kwa muda mrefu na kwa vile tusingeweza kuanza kufanya kazi zote mbili kwa wakati mmoja, kulikuwa na shida kubwa sana ya nyumba, ndio maana tukaelekeza nguvu zaidi katika nyumba. Lakini sasa baada ya hali kutengamaa kidogo, tunatazamia kujikita pia katika hii kazi nyingine ya pili ya usimamizi wa uwekezaji katika masoko ya fedha, ambapo kupitia kazi hii tunatazamia kuanzisha mfuko mpya wa uwekezaji wa pamoja katika masoko ya fedha. Na hapa jinsi itakavyotokea ni kwamba sisi tutahamasisha uwekezaji wa mtu mmoja mmoja. Anawekeza fedha kidogo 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 kiasi cha shilingi hata shilingi 5,000. Unaweza kuwa unawekeza shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Shilingi 5,000 kwa mwezi. Sasa zile fedha tutazikusanya kwa vile watakaowekeza watakuwa ni wengi sana. Tutazikusanya, tutaziwekeza kwa pamoja sehemu ambapo hizo fedha zitaleta faida kubwa. Kwa hiyo tutakuza huu mtaji, utakuwa mtaji wa kutosha, na watakaonufaika ni watu waliowekeza, ni wawekezaji. Kwa maana ya tukipata faida tutatoa gawio kwa wawekezaji.
Wawekezaji. Mnagawana gawio kwa wawekezaji.
Yeah.
Na watu ambao wataingia katika hiyo shughuli ama huu uwekezaji wa hisa ni wale ambao wamemiliki nyumba ama ni huu ni mradi mwingine tofauti na nyumba?
Huu ni mfuko mwingine ambao hauna uhusiano wowote na ule wa nyumba.
Huu ni mfuko mwingine na mambo ya nyumba. Okay, sawa.
Kwa hiyo watakaowekeza ni Watanzania wote, wafanyakazi katika sekta binafsi na sekta ya umma, wafanyabiashara wadogo wadogo, bodaboda, wavuvi, wakulima wadogo wadogo, machinga na kadhalika. Sisi tunachojivunia katika mfuko ni kwamba tunategemea zaidi idadi na sio uwezo wa wawekezaji. Yaani idadi yao ndio muhimu zaidi kuliko yule mtu mmoja na shilingi ngapi, kwa sababu watawekeza pesa hizo shilingi 5,000 ambazo tulio wengi tunaweza tukazipata kwa mwezi.
Sawa.
Shilingi 5,000 kwa mwezi unawekeza kidogo kidogo, na kwa vile tuko wengi zile fedha zinakuwa nyingi, alafu tunaziwekeza katika namna ambayo itawapa faida watu wote walioshiriki katika uwekezaji huo.
Sawa sawa, mkurugenzi. Tuzungumzie hapo sasa uwekezaji wa nyumba. Nyinyi mnakopesha nyumba, Mary Jane?
Ndio tunakopesha.
Mnakopeshaje na mtu anaweza kunufaika vipi na hiyo hali ya kukopa nyumba?
Nyumba zilizojengwa na Watumishi Housing zinauzwa kwa mikopo ambayo ni aina mbalimbali. Kwa mkopo wa kwanza tunaita mortgage au ni mkopo toka benki, ambao huu benki inatoa ule mkopo kwamba inakulipia nyumba Watumishi Housing, alafu inaendelea kukata wewe katika chanzo chako cha mapato, katika mshahara wako
Kwenye mshahara wako. Kwenye mshahara wako kama au nani biashara.
kila mwezi, na hii inaenda mpaka kwa kipindi cha muda mrefu mpaka miaka 25. Na hapo ndo nafuu wenyewe unapokuja kwenye nyumba, yani kwamba unaweza ukakaa katika ile nyumba na unalipa taratibu taratibu kidogo kidogo kwa kipindi kirefu mpaka miaka 25, na sio unanunua nyumba kwa hapo kwa papo, yani kwa kutoa hela cash.
Kidogo kidogo.
Alafu njia ya pili tunaita ni mpangaji mnunuzi, ambao pia inaitwa tenant purchase au hire purchase. Hii pia ni aina tofauti sana na mpangaji sehemu nyingine yoyote ile, lakini tofauti yake kubwa ni kwamba utakuwa unanunua nyumba, yani unapanga wakati unanunua. Kwa hiyo unakuwa unalipa na yenyewe kodi ya kila mwezi mmoja mmoja, wakati tayari unaishi kwenye nyumba, na yenyewe inaenda kwa kipindi pia kirefu mpaka miaka 15. Kwa hiyo anaweza kanunua kwa njia hizo, lakini vile vile tuna mikopo pia ya muda mfupi ambapo pia mtumishi anaweza kanunua au wafanyakazi pia anaweza kanunua na wafanyabiashara na wale kundi la wateja wetu. Lakini ukitoa pia hiyo njia, kuna njia ya kuweza kulipa kwa kutumia pension yao. Kwa wale ambao wanakaribia kustaafu au tayari wameshaingia katika mifuko ya pension kwa zaidi ya miaka 10 na kuendelea, tayari wanakuwa na kule pension yao. Kwa wanaweza akatumia karibu 50% ya pension yao kulipia nyumba huko Watumishi Housing. Yes. Alafu njia nyingine ambayo sio common sana, haitumiki sana, ni kulipa pesa kwa pesa taslimu, kununua nyumba kwa cash, yani pesa taslimu. Kwa hizo ndio njia ambazo wanunuzi wa nyumba zetu wanaweza wakazitumia, ambazo ni za mikopo zote.
Sawa sawa. Sawa sawa Mary. Dokta, nchi nyingine kama Afrika Kusini, ukienda hata Dubai na duniani kote, ambazo nchi ambazo zimeendelea endelea, wananchi wengi hawamiliki nyumba, wengi wanapanga, lakini wanapanga kwa bei nafuu.
Yeah.
Nyeme, mnaonaje mpango huo kuhakikisha kwamba mnaongea hata na watu binafsi kutafuta maeneo ambapo mazuri yanawavutia watu, mkajenga nyumba kwa ajili Ya kupanga na kuondoa haya makazi duni ambayo yapo katika maeneo ya katikati ya mji?
Ya kupanga. Ni kweli kwamba kwanza sio rahisi kwa kila mtu kumiliki nyumba.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Huo ni ukweli ambao huwa hatusemi sana, lakini sio rahisi kwa kila Mtanzania kumiliki nyumba.
Ingawa kila mtu ana nia hiyo, anatamani.
Kwa hiyo kuwa na nyumba ambazo ziko tayari kwa kupangishwa ni kitu muhimu sana katika nchi yetu, na sisi tunakitambua hicho. Ndio maana hata sisi tulivyoanza kufanya hii kazi, lengo kubwa hasa ilikuwa ni kuwafanya watu wamiliki nyumba. Na kupitia kufanya hivyo tulijua ni aina mojawapo ya kuwawezesha kiuchumi. Lakini pamoja na hayo ni kwamba baada ya kuwepo katika kufanya kazi hii kwa muda, tumejua kwamba hatutaweza kuuza nyumba zote tulizonazo. Ni lazima tuwasaidie wale ambao hawawezi kununua kwa kupanga. Na baadhi ya miradi yetu, kwa mfano mradi wa Kigamboni, tumeuweka kwa malengo hayo kwamba tutawapangisha. Na tofauti yetu sisi ni kwamba unaweza kuwa umepanga kwenye ile nyumba, lakini siku ukiamua kuinunua unaweza ukainunua pia. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa ndani ambao tumejiwekea. Lakini sasa kwa kuangalia kwa upana ni kwamba mipango yetu ya siku za usoni itakuwa ni kufanya uendelezaji katika maeneo ambayo yanafikika kirahisi na yana miundombinu yote muhimu, miundombinu ya usafiri, miundombinu ya umeme, miundombinu ya huduma za jamii kama shule, sehemu za watu kununua vitu, masoko makubwa na kadhalika. Kwa hiyo tuko mbioni sasa kutekeleza miradi kama hiyo hapa Dar es Salaam katika maeneo ya Ubungo, Mikocheni, Oysterbay, maeneo ambayo
Manzese huko Magomeni.
Maeneo ambayo ni rahisi kufikika.
Sawa sawa.
Na kwa mji wa Dodoma tayari tumeshaanza kufanya hivyo pia. Tumejenga nyumba katika eneo ambalo linafikika kirahisi, lina miundombinu ya barabara za lami, kuna maji ya bomba, kuna umeme, na mji wa Dodoma ni mji uliopangika, uliopangwa vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwamba tayari mamlaka za mji wa Dodoma zimefanya kazi nzuri, na kupitia kazi nzuri ile iliyofanywa, sisi waendelezaji wa miliki tumeshaanzisha miradi pale na inaendelea vizuri. Lakini kuna fursa kubwa sana hapa Dar es Salaam kama ulivyosema, katika maeneo ya Manzese, kule uwanja wa Fisi, maeneo ya Sharifu Shamba kule kuna maeneo ambayo yanaweza kuendelezwa upya na kupata nyumba nyingi sana ambazo zitawarudisha watu ambao wanaishi mbali sana na mji waweze kukaa karibu na huduma muhimu za jamii kama ambavyo inatakiwa.
Asante sana mkurugenzi. Una Mary, una la kumalizia? Naona muda wenyewe unatupa mkono na tuna mambo mengi. Ni vyema basi mkurugenzi muweze kuwa mnafanya utafiti wakati mwingine wa hali na maisha ya watu kiuchumi, ili wakati mnatoa bei za nyumba ziwe bei ambazo zinaendana na hali
halisi.
Bei zinakuwa bei za nyumba kweli nafuu, sio bei za gharama nafuu za nyumba alafu ukiulizia unaambiwa nyumba milioni 50, milioni 100, hali ambayo hali halisi katika hali ya kawaida mtu wa chini hawezi kununua. Kwa hiyo mnakuwa hamwalengi wale ambao mmewakusudia, mnakuwa mnauzia wafanyabiashara. Ni vyema mkawa mnafanya utafiti na kurejea tena utafiti kabla hamjaanza kupanga bei.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana mkurugenzi kwa kuwa nami. Dr. Fred Msemwa ni mkurugenzi mtendaji wa Watumishi House. Nilikuwa naye Mary Jane Mkawawi, yeye ni afisa uhusiano wa mawasiliano kutoka Mary Jane Makawia, yeye ni afisa uhusiano na mawasiliano kutoka Watumishi House.
Makawia.
Tulikuwa nao tukizungumzia swala la uwekezaji katika makazi, ambapo mkurugenzi amezungumza mambo mengi sana na malengo yake ni kuhakikisha kwamba wengi wa Tanzania waweze kunufaika Na ujenzi wa nyumba ambao wanaofanya. Mimi ni Jamal Hashim, kipindi ni MorningTrumpet. Hakika ni mchaka mchaka asubuhi. Asante sana, napumzika na kisha nitarejea tena.